Bana, mambo vipi mtazamaji wa Sihami Online TV? Ni siku nyingine tena nikumbushe kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa wakati.
Moja, tukasema alhamdulillah, tukaondoka na pointi tatu. Ila sasa ikatokea tukawa tumeamka vizuri na wao wamekuja na mawazo yao. Sio dhambi kumpiga mtu 7, 8, wala sio dhambi, wala haitakuwa kosa tumefanya. Tunakwenda kutafuta pointi tatu, ila Yanga tuna uchu. Hicho ni kitu ambacho watu, yaani wachezaji wetu hawa wa Yanga hawa, yaani ushacheza mchezo wa kula mbakishe baba, yaani ule upande wao wanaweza wakaula ule wakageukia na kwako huku mpaka tufikie kwenye, yaani dakika 90 zile wana hamnazo. Kwa hiyo ikitokea sasa wamejichanganya, kipigo kikubwa nafikiri kwenye dabi hizi zilishaga 6. Ikitokea mtu kajichanganya, chances za kufika goli 7, 8 zipo. Kwa sababu nakwambia chances, Azizi anaweza kufunga goli 2 kwa mechi, guarantee. Max anaweza kufunga goli 2, shafanya hivyo kwenye dabi. Pacome anaweza kufunga, Musonda anaweza kufunga, Mtambo magoli Mudathir anaweza kufunga, Mzize anaweza kufunga, Gede anaweza kufunga. Unakosaje goli 7? Kwa hiyo wakijichanganya, si ndio wanapata pointi 3, lakini wakijichanganya, kama mtu anatangaza mpira siku hiyo ofisi yenu mwekeni maji. Mimi naweza kusema hii hadharani kabisa, hakuna mchezaji yoyote wa Simba anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hata mmoja ambaye anaweza akapenya kwenye first 11 ya Yanga, hata mmoja sha. Maana yake kwenye pitch daraja letu lipo juu. Hii unajua sio propaganda, sio siasa, hii ni fact. Yaani ukianza kwa Diarra mmoja ni sawasawa na magolikipa watano ambao wako kwa mtani. Wenyewe hawajui yupi ni bora kati yao, ndio maana kila siku ni anado. Wewe cheza mechi ya leo, kesho mfungwa, cheza wewe, cheza wewe, hawajui bora ni upi. Sisi tunaye Kwasi ya Watola, top assist wa fullback kwenye upande wa beki wa kulia, yeye top assist yuko pale. Njoo muangalie Voice wa Malisa, angalia namba zake kama kuna mtu anamfikia. Angalia center back zetu, Jobu, muangalie Bakari, muangalie Baka, muangalie Gift. Tukisema tunaanza pale na Job na Baka, una compete na yupi? Huyu ambaye Bangula alipindua kama samaki kweli, ukafananisha na kina Baka, huwezi kufananisha hizo leo. Kuna beki mmoja yupo huku kutu anatoa maboko maboko tu. Alafu midfield yetu mwangalie daktari wa mpira Khalid Aucho, huwezi kumfananisha na yule nani yule Baba Sakina, sio namuita. Position ambayo anacheza Clatous Chota Chama ndio position ambayo anacheza Stephane Aziz Ki. Season hii, sasa masuala ya historia hapa sha. Season hii hakuna namna utamweka Chama mbele ya Stephane Aziz. Hiyo ni fact. Azizi safari hii namba zake, performance yake ina prove kwamba ndio best number 10 ambayo tuko naye kwenye ligi yetu. Na inaenda mbali sasa, sio kwenye ligi yetu. Afrika sasa hivi ukitafuta best number 10 kwenye top 5 huwezi kumwacha Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nikizungumza, wamezungumza vizuri kwamba class is permanent, form is temporary.
Yeah, sure.
Azizi ana class na hayupo kwenye form. Kama yupo ana class lakini form yake ime drop. Sasa hiyo ni fact, hiyo haihitaji kwamba mtu uwe Simba uwe Yanga ndio position ambayo anacheza Clatous Chota Chama ndio position ambayo anacheza Stephane Aziz Ki. Season hii, sasa masuala ya historia hapa sha. Season hii hakuna namna utamweka Chama mbele ya Stephane Aziz Ki. Hiyo ni fact. Azizi safari hii namba zake, performance yake ina prove kwamba ndio best number 10 ambayo tuko naye kwenye ligi yetu. Na inaenda mbali sasa, sio kwenye ligi yetu. Afrika sasa hivi ukitafuta best number 10 kwenye top 5 huwezi kumwacha Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nikizungumza, wamezungumza vizuri kwamba class is permanent, form is temporary.
Yeah, sure.
Azizi ana class na hayupo kwenye form. Kama yupo ana class lakini form yake ime drop. Sasa hiyo ni fact, hiyo haihitaji kwamba mtu uwe Simba uwe Yanga ndio uiseme.